Mwakani kuna uchaguzi ndani ya chama, kuna uchaguzi ndani ya chama kuanzia ngazi za chini kabisa, kuanzia waheshimiwa mabalozi watafanya uchaguzi mwakani mpaka ngazi ya juu kabisa ya taifa, Mheshimiwa mwenyekiti na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kule juu utafanyika uchaguzi, na sisi ambao ni wajumbe tutakwenda kupiga kura. Kwa hiyo lazima tuungane pamoja, lazima tukijenge chama chetu, lazima tushirikiane ili kusudi tunapofika mwakani tufanye uchaguzi wa haki wa viongozi ndani ya chama. Lazima mwakani tuwe na utulivu mkubwa, tufanye uchaguzi, na niwaombe sana mjitokeze Itezi, mjaze nafasi zote, kusibaki na gap lolote, kwa sababu unaweza ukafanyika uchaguzi ukakuta kuna nafasi hazijajazwa. Tujaze nafasi zote, ngazi za matawi, ngazi za mashina, ngazi za kata na hatimaye chaguzi za huku juu, na asitokee mtu yeyote kumtisha mtu kuchukua fomu kwenye ngazi yoyote. Yeye umejipima unataka kuchukua kwenye tawi ukatibu, wewe nenda kavute fomu. Yeye unataka uwenyekiti, nenda kachukue fomu. Iwe unataka uwenyekiti wa ngazi ya wilaya, njoo uchukue fomu. Usije kuogopa kwamba mbona mwenyekiti yuko pale. Wewe njoo uchukue fomu. Wanachama hawa na vikao ndivyo vitaamua kwamba sasa wanachama hawa wameamua sasa hivi bwana NSOMBA akae pembeni, anaingia mtu fulani. CCM oye! Si ndio hivyo ndugu zangu? Isitokee mimi natoa kauli kwamba pale wilayani ni mimi tu. Kuna watu baadhi kwenye baadhi ya makata mtu anajiona yeye kwenye nafasi ile, yani yeye ndio yeye, hataki mtu mwingine, yani yeye akijiangalia hivi, kwanza ukichukua fomu mtu anasema nani yule amechukua fomu? Ina maana ananiona mimi sitoshi mpaka anachukua fomu. Katibu, hebu niangalizie hapo kwenye daftari, wamechukua wangapi? Amechukua fulani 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 na fulani. Ina maana hao ni wabaya wangu hao. Kwa nini wamekuja kuchukua fomu wakati mimi nipo, wakati na mimi wamesikia kabisa kwamba na mimi naendelea na hiki cheo? Kwa nini wamekuja kuchukua fomu? Anaanza kumwambia katibu, anaanza kuwatisha wale watu kwamba fulani anatumia hata watu wengine, hata kama sio yeye atakaenda ataenda kuambia, lakini anaanza kuwatisha kwa namna moja ama nyingine. Wewe kama umejipima unatosha kwenye nafasi hiyo. Uchaguzi ni huru na haki, achia watu wafanye uchaguzi, achia watu wachukue fomu.